Wakague, yani waangalie kwamba anafanyaje darasani. Lakini ukisema tu nilishalipa hela haitoshi. Kwa hiyo unakuwa umemfanyia ukatili mwalimu, umekuwa umemfanyia ukatili mwanao. Alafu unategemea baadaye awe daktari. Nadhani daktari unakuja hivi bila wewe kumjengea mazingira. Kwa hiyo natakiwa tuweze kuzingatia hayo, pamoja na kufanya kazi ya kutoa hela kwa walimu, mwasaidie walimu kuwakagua watoto mara kwa mara. Lakini sisi tuwe wakaguzi wa muhimu kabisa kuangalia watoto wetu wanasoma au sasa hivi wakiingia mwaka kesho darasa la kwanza, ikiwa atakuwa anajificha, anafika tu nyumbani, nimetoka shule, alafu kumbe hajafika shule, ameogopa mwalimu mkali, anawachapa. Kuna simu ya bure kama kuna ukatili umefanyika. Watoto umesikia? Maana mnajua kutumia simu. Unasikia? Ukifanyiwa ukatili wowote, sawa? Awe babu, awe shangazi, awe bibi, awe mama, unapiga simu ya bure, sawa? Ya bila malipo 116. Sema 116. Ni simu ya bure hiyo. Na kwa wazazi hivyo hivyo. Ukatili wowote ukifanyika kwako, upige simu hiyo 116, ila useme umetokea wapi, uko kwenye eneo gani. Ninao mengi sana ya kuongea, lakini siku nyingine kwa kipindi kama mkurugenzi akitualika, tutasema zaidi juu ya ukatili. Ukatili sasa hivi ni hatari sana, hasa kimtandao jamani. Tuwe makini sana wazazi, kuwakagua watoto, tuwalinde, tuwaelekeza kwenye imani, kwenye kanisa kumjua Mwenyezi Mungu ili wawe na hofu ya Mungu.